Are fighting for Congo. We are not fighting for mineral. We are not fighting for anything. And what you say, balkanization.
Historia inaeleza kwamba makundi haya ya kigaidi katika nchi ya Kongo hayajaanza leo. Yameanza zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Historia inasema kama miaka ya 1800 na something ya ugaidi umeanza katika nchi ya Kongo. Lakini twende mbali zaidi. Kulikuwa na rais wa Kongo, alikuwa anaitwa Patrice Lumumba. Huyu Patrice Lumumba aliuawa na wazungu na Wabelgiji, na mwili wake ukachukuliwa ukayeyushwa kwenye tindikali. Kwa nini? Kwa sababu Patrice Lumumba alikuwa mzalendo wa kweli. Wakaona kwamba huyu akiendelea kuwa hai, Kongo itaendelea kujisimamia yenyewe. Hivyo wakaamua kumuua Patrice Lumumba, lakini wakachukua jino lake na kwenda nalo Ubelgiji. Na baadaye, baada ya Waafrika kuonekana kwamba wameanza kupiga piga kelele na kujitambua, lile jino likarudishwa Kongo, wakafanya na sherehe. Nini ambacho tunaweza kujifunza katika jambo hili? Mauaji ya Patrice Lumumba yanaweka historia na mzizi kamili kwa haya yanayoendelea kwa sasa ya M23. Tumekuwa tukimlaumu sana Rwanda kwamba labda ndiye anayefadhili vikundi hivi vya kigaidi ama vikundi hivi vinavyoitwa vya waasi vya M23 na vikundi vingine. Lakini lazima tujiulize zaidi kwamba aliyeko nyuma ya Rwanda ni nani? Aliyeko nyuma ya vikundi hivi ni nani? Anayewapa silaha ni nani? Tumekuwa tukijifanya kama hatuoni hivi, lakini kimsingi migogoro ya nchi nyingi ambazo zina rasilimali nzuri hususan madini ama mafuta, wafadhili wakubwa ni wazungu. Wala sio la kupepesa macho hilo. Na mfano mzuri ni pale Burkina Faso kwa Mwamba Ibrahim Traore, ambaye yeye baada ya kuingia madarakani akaamua kutafuta mzizi ni nini. Akaamua kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na Ufaransa, kwa sababu akajua kabisa kwamba wao ndio tatizo. Kwa tunashughulika na matawi, tunaacha mizizi. Ibrahim Traore baada ya kuingia madarakani akaamua kushughulika na mizizi kwanza. Akaondoa mahusiano ya kidiplomasia na Ufaransa na mapacha wake, akaamua kujitegemea na kuanza kupambana perpendicularly na magaidi. Na hivi karibuni ametamka kwamba anahitaji wiki mbili tu ili kuiondoa Kongo katika mikono ya manyang'au ambao wanaitesa Kongo, wanaua raia wa Afrika walioko Kongo, wanaua Wakongomani, lakini kwa visingizio tu inatajwa tajwa M23 Rwanda, M23 Rwanda, M23 Rwanda. Walioko nyuma ya M23 ni nani? Walioko nyuma ya Rwanda, kama kweli Rwanda inahusika, ni nani? Na Rwanda wamekuwa wakikanusha taarifa hizo, lakini pambio zimekuwa kubwa sana. Rwanda M23, Rwanda M23, M23 Rwanda, Rwanda M23. Ni nani aliye nyuma yao? Ni wazungu, wala kupepesa macho wala haitaisaidia Kongo. Na ndio maana Ibrahim Traore, captain wa jeshi wa Burkina Faso, kijana wa miaka 36 tu, anasema kwamba anahitaji wiki mbili apewe hata angalau askari wa Kongo akawafunze namna ya kuondoa ugaidi pale Kongo, na kwamba baada ya hizo wiki mbili mambo yatatengamaa Kongo, kwa sababu anaweza kumpa mbinu za kufanya ili kuiondoa ama kupunguza vikundi vya waasi pale Kongo. Lakini kitu cha kwanza nadhani anaweza kufanya ushawishi wa kumshawishi hata rais wa Kongo Bwana Felix Tshisekedi kwamba kitu cha kwanza, kata mahusiano ya kidiplomasia na hao wazungu, kwa sababu hao ndio tatizo katika nchi ama bara la Afrika, hasa nchi ambazo zina wingi wa rasilimali zake katika nchi yake, hususan madini. Kwa mfano, nchi ya Kongo ina utajiri mkubwa wa madini, hasa eneo la mashariki mwa Kongo, na ndiko vita vinarindima kweli kweli. Lakini Traore anasema kwamba anahitaji tu angalau wiki mbili ili amsaidie Rais Felix Tshisekedi kumaliza ama kupunguza kwa kiasi kikubwa vikundi vya waasi vilivyoko ndani ya nchi yake. Lakini ni muhimu sana kwamba mahusiano ya kidiplomasia na baadhi ya mataifa ya wazungu inatakiwa yakatwe ili kuenda kwenye njia sahihi. Na wakati huo huo, Kongo haipaswi kusahau kwamba mauaji ya Patrice Lumumba kwa nini yalitokea na kwa nini leo hii Kongo ilirejeshewa jino na Ubelgiji. Lakini pia Wafaransa wako hapo, ni marafiki zao. Je, ni marafiki wa kweli? Nadhani Ibrahim Traore na rais wa Kongo wakikaa pamoja kuna kitu kinaweza kutokea. Na ndio maana Mwamba anakuambia mimi naomba wiki mbili tu, wala si siku nyingi ambazo anazihitaji Traore. Ni kama wiki mbili tu anaomba ahusike kikamilifu kuwakomboa watoto wa Afrika wanaoishi katika nchi ya Kongo, wanaoteseka na vikundi hivi vya ugaidi. Baadhi wanaita vikundi vya waasi. Wameasi kutoka wapi? Je, wamevamia? Na nani anawafadhili? Ndiyo jambo kubwa sana. Wako mbele ya nani au wako nyuma ya nani? Mpeni Ibrahim Traore wiki mbili hizo ili awaonyeshe namna gani ya kudili na makundi haya ya kigaidi. Kwa sababu ikumbukwe pia kwamba pale Burkina Faso nchi imeteseka sana. Burkina Faso imeteseka sana na magaidi ama na vikundi vya kiuhalifu, kitu ambacho pia ni moja ya jambo ambalo lilimlazimisha Ibrahim Traore kwenda kufanya mapinduzi pale katika nchi yake, lakini akiungwa mkono na askari wenzake baada ya kuona kwamba waliokuwa wamewatanguliza mbele kwenda kumaliza matatizo hayo wanaungana tena na hao mabeberu. Hivyo wao wakaamua kukata mahusiano ya kidiplomasia na mataifa kadhaa ikiwemo Ufaransa na mataifa mengine, na wanasonga mbele. Huyu ni Ibrahim Traore. Hivyo nimeona nikuletee taarifa hii kwamba uelewe kwamba Ibrahim Traore ana maono gani na watoto wa Afrika, hasa huko Kongo na Afrika kwa ujumla, hasa nchi zile ambazo zinateseka. Na ndio maana hivi karibuni ametoa taarifa kwamba ataanza kugawa mchele katika nchi zote za Afrika zinazohitaji chakula, kwa sababu nchi yake inaendelea kuzalisha chakula kwa wingi na nchi hiyo inategemea madini pamoja na kilimo. Asante sana. Karibu.